Wewe baba mpenzi wako nani? Ama unanitafuta lalooni? Wewe ni shetani ama wewe ni jini kisirani? Hivi wewe unajifananisha vipi na mimi? Unajikompei vipi na mimi? Mimi nakutongoza wewe? Eti nataka uniambie jibu moja tu. Wewe kwa nini unaenda kunitangazia mimi nakutongoza wewe?
Unaniumiza.
Kwa nini unaenda kumwambia dadako mimi nakutongoza wewe? Ngoja nikuonyeshe kwamba mimi nimepitia mgambo nikawa mgambo wa mwisho kwa uoga. Yaani wewe. Tomi. Katangaze vizuri huko.
Oh, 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 yeah.
Vipi? Ujue Kisofa alikuja pale nyumbani akanikuta mimi nachambua matembele, lakini sasa alipofika pale akakuulizia wewe, lakini alipoondoka mimi nikaona kaondoka na hasira, nikasema ngoja nimfuate, asije akakutana na Suzana akamuumiza. Kwa ule unga ndo kafanya nao hivyo.
Una lolote mbea? Wewe ndio umemfuata Kisofa, umeenda kumwambia maneno ya umbea kibao mpaka ikaja akanipiga, umelizika.
Jamani Suzana, umbe yangu mimi nini? Eh? Umbe yangu mimi nini Suzana? Aka, hata sijasema kitu.
Wewe una tabia mbaya. Si unapenda hivi mimi nilivyo? Onja na hela zake uone.
Suzana, Suzana, Suzana. Wewe, Suzana babako za kusahau wewe. Wewe mshenzi, ndio maana. Suzana, Suzana. Wewe, ndio maana mpaka miunga hivyo hivyo.
Jagali Jagali, nimekuita hapa kwa sababu kuu maalum. Hakuna mtu ambaye namwamini katika kazi zetu za usiku kama wewe Jagali Jagali. Uaminifu wako ndio unanifanya na kuweka kipaumbele katika kila kitu. Umeelewa? Kikubwa Jagali Jagali ni ule nyoka. Nikikwambia silali, kila nikikaa na mwazo ule nyoka. Yaani ana umuhimu mkubwa sana katika kazi zetu za usiku. Na kosa la tutampataje pataje ule nyoka?
Mama Chonde, mtihani mzito unanipa Binyangemba. Kwa sababu gani? Swala la nyoka sio swala la kitoto. Mimi nguvu yangu ni ndogo, inahitajika Jagali Jagali ili aweze kukamatwa nyoka. Na mkamataje wakati nguvu zangu ndogo, Binyangemba?
Usichokijua sasa, hata yule binti yangu nimemuingiza katika chama cha kichawi. Sasa hivi yuko upande wangu, yaani tunashirikiana kwa kila hatua.
Mimi nikupongeze kwamba umefanya vizuri, kwa sababu hao mabinti wadogo wakiingia kwenye chama cha uchawi wanakuwa wakatili, wanakuwa watendaji bora. Hongera kwa hilo.
Mimi mwenyewe wakati namwambia sikutegemea kama angeweza kukubali, lakini alinikubalia bila mashaka na ameonyesha kabisa kwamba amelifurahia hili jambo. Kwa hiyo nina hakika atatusaidia katika kazi zetu ndogo ndogo hizi. Yule atatusaidia. Ila kikubwa Jagali Jagali, huyu nyoka nataka wewe uwe namba moja kwenye kumfuatilia ili tumpate huyu nyoka. Laiti kama mngejua huyu nyoka atatusaidia vipi katika kazi zetu za usiku, yani msingefanya mchezo. Yani ili jambo mngeliweka kipaumbele ili tumpate huyu nyoka. Jagali Jagali, unajua yule nyoka sio wa kawaida, sio kama nyoka wa porini. Yule nyoka ni wa mizimu. Kwa hiyo yule tukimpata, yani kila kitu kitakuwa kinakwenda hivi. Ndio maana nasisitiza sana Jagali Jagali, tufanye jitihada tumkamate yule nyoka awe mikononi mwetu.
Kwangu mimi hilo sio tatizo, lakini shida kubwa nguvu nilionayo ni ndogo. Ninafanyaje?
Unasema kuhusu nguvu? Nipo Nyangemba. Ninapotaka langu hakuna anayeweza kupinga. Nitakupatia nguvu Jagali Jagali ufanye hii kazi ninayoitaka. Uko tayari?
Nipo tayari.
Nashukuru sana. Safi.
Hizo ndio nguvu sasa nimeshakupatia. Fanya ninachokutuma. Unaweza ukaenda.
Asante. Nashukuru sana.
Alau mamu na samu kama wao wanakataa ukalalu na mama. Sasa lao watalalu na damu la kasu. Wewe kwa kunikataa mimi, kila ninapokutongoza unajifanya wewe mjanja. Taki kulala na mimi eh? Sasa leo utalala na dume la kosi. Utalala naye huyu. Lala naye.
Nyoka, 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 nyoka.
Maimuna.
Nyoka, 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 nyoka.
Maimuna. Vipi?
Ndoto, ndoto. Nimeota ndoto mbaya sana. Ni kuhusu yule mzee nilokuambia. Yule mzee alinitongoza nikamkatalia. Nimeota ananitishia nyoka mkubwa sana. Nyoka anatisha, anatisha. Yule mzee kavaa makaniki. Ananitisha dada. Ananitisha, naogopa sana. Naogopa dada.
Sawa sawa, nimekuelewa Maimuna. Tulia. Relax. Sawa mdogo wangu. Relax. Alafu hizo ndoto za mchana tu zisikutisha hata kidogo. Sawa mdogo wangu? Tulia mdogo wangu. Tulia, shusha pumzi, tulia. Dadako nipo. Si unaniona mimi dadako? Unamwona nyoka hapa? Nipo mimi dadako. Relax. Sawa mdogo wangu. Subiri nikakuletee maji. Tulia eh. Sawa.
Vumilangankane, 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 vumilangankane,
Sasa nyinyi mlikwenda wapi? Eh? Mmeacha vitu nje hapa, milango hamjafunga, alafu mnaondoka wote. Mlikuwa wapi? Eti na wewe mbona uko hivyo? Umefanya nini?
Baba, mimi nilikuwa hapa nachambua mboga. Sasa baada ya kuchambua mboga hapa akaja Kisofa. Alivyokuja hapa Kisofa akawa anamuulizia Suzana. Lakini sasa uliza yake na jinsi ambavyo ametoka hapa, nikajua moja kwa moja anaenda kumtafuta Suzana. Sasa mimi nikaogopa, nikasema asije akakutana na Suzana huko alafu akamkunyuga. Mimi nikasema hata ngoja kwanza nimfuatilie Kisofa nyuma. Kwa hiyo Kisofa akawa mbele, mimi niko nyuma. Sasa tumeenda kuna sehemu tumefika, Kisofa si ndo akanichenga. Alivyonicenga akanipotea, nikawa tena simuoni. Baadaye napita pita tena natafuta, ndo namuona Suzana akiwa hivyo anamiunga kama ngedere. Sasa ndo nikamuuliza vipi? Kumbe ndo tayari kasha kunyugwa.
Imekuwaje? Huyu chizi au mwenda wazimu? Na kwa nini amfanya hivi mwanangu?
Baba, mimi sijamfanya kitu. Mimi nimetoka zangu dukani kununua unga, wakati narudi njiani ndo nikakutana naye. Akatokea akaanza kunipiga, hapo akanimwagia na huo unga.
Alafu nimetoa pesa ikanunuliwe unga, watu mle ugali. Yeye anaenda kumwagia mwanangu kama hivi, maana yake nini?
Sasa baba labda akamchokoza.
Hakuna kumchokoza.
Unaona kama nini?
Suzana, baba unamwona mwanao, unamwona Suzana ananianza. Wewe nitakukunyuga, wewe nitakukunyuga wewe mpaka babako akusahau. Uone lipo lake lilivyotanuka.
Sasa sikiliza nikwambie. Twende. Mimi haiwezekani mwanangu mimi Tumbalingala afanywe kama hivi. Hiyo haijawahi kutokea. Lipo analolitafuta kwangu na atalipata.
Sasa baba mnaenda wapi?
Wewe tusubiri hapa hapa tunakuja.
Ah, baba bwana, baba unapenda sana kumwendekeza huyo, sijui kwa nini.
Wewe tusubiri.
Yaani mtu unamwendekeza tu. Ah. Mtu unapenda kumdekeza kama nini? Hasa kama likorofi lisikunyugwe. Mtu kama korofi si linakunyugwa wewe kitu kidogo tu.
vumilangankane, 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 vumilangankane.
Huyu si Chatu, anamtumia kwa matumizi yake binafsi. Haiwezekani. Na ikiwa huyu ni wa mila na matambiko, kwa leo iwe vipi atumie kwa matumizi yake binafsi? Huyu si atamaliza kijiji huyu? Umeliona hili eh?
Hata mimi dada nadhibitisha hili. Ndio maana wakina Jamila walisema amemwona nyoka mkubwa sana kisimani. Niliamini lakini sikuamini. Ndio maana nikasema dada tuangalie. Unaona sasa? Mimi ndio maana nasemaga kakako mimi sielewani naye. Unaona sasa matatizo yake. Kila siku mimi naonekana nina matatizo. Dada umemuona kaka yako? Mambo yake ndo hivi hivi, kila kitu kujifanya yeye anajua. Sasa tunafanyaje kuhusu hili?
Hili hakuna jinsi, tumfuate.
Sawa dada.
Tusichekee upumbavu.
Basi sawa dada.
Chatu e chatu, chatu o, chatu e e, chatu o o, chatu e.
Mwanangu, dume la kosi kama unavyolijua, popote linakwenda halina shaka, na hapa ana hamu ya kufanya kazi. Sasa sema chochote unachotaka, tumfanye nini?
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Nataka dume la kosi aende, lakini sitaki amzuru kwa sababu mimi nampenda sana. Nataka amtishe tu. Tena ikiwezekana asijue kabisa kama sisi ndo tumehusika kumtuma.
Basi hilo halina shaka mwanangu, atakwenda na atafanya kazi yake, na wewe hautojulikana wala mimi. Sema maneno yako yote unayotaka kwa dume la kosi.
Tumbalingala e, uchawi mbaya wo. Tumbalingala e, chatu mbaya huyo.
Samu na Samu kama wanakaji wao wanasau damu la kasu nandu kafanya kazi yako. Hayo hatokujua wala kukuona kama ni wewe, kivuli chako hatokiona na wala hawezi kujua kama ni wewe. Wacha dume la kosi likafanye kazi yake.
Nashukuru sana babangu.
Sawa mwanangu.
Wasiwasi, tuna wasiwasi, wasiwasi, tuna wasiwasi.
Vumilangankane, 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 vumilangankane.
Mdogo wangu, kwa kweli mimi moyo wangu unaniuma sana. Ni bora ningemkuta nitoe dukuduku langu. Unajua sasa hivi yule kaka yetu kama mchawi sana. Itakuwa yule katugundua kama sisi tunakwenda pale. Tulivyomkosa yeye tungewakuta mabinti zake, lakini hata watoto wake hatujawakuta.
Dada, unachokisema ni kweli. Na atakuwa amejihami, ndio maana kaondoka. Nafikiri sasa dada ushaanza kunielewa eh? Ninaposema mimi kaka yako simpendi, mtu mpaka alimkute mwenyewe ndo anaamini dada. Sijui ulikuwa unaona mimi namuonea kaka yako eh? Kila nikisema mimi kaka simuelewi, afu mpaka siku hiyo unaniuliza, hebu muulize kaka yako kishafanyia watoto matambiko, ulikuwa unaona kirahisi. Mimi nakwambia simpendi, ushaanza kujionea mambo yake sasa. Ndio hivyo dada.
Lakini akijaribika kitu, wewe nenda kwa wakati wako na mimi niende kwa wakati wangu. Tutapomkuta tutajuzana.
Nimekuelewa dada. Sasa hapa ni lazima tufanye mikakati mpaka tumpate. Atatukwepa lakini tutampata tu na uchawi wake. Kufanya mmiliki ile nyoka peke yake maana yake nini? Anaenda kinyume na jinsi tulivyoachiwa. Anatumia kwa manufaa yake mwenyewe. Sasa hapa dada, yani tufanye iwe mchana iwe usiku, tunamuibukia mpaka tutampata. Si basi kwake tutampata tu dada. Mi ngoja niwahi wanangu, nimemwacha Jamila na shoga yake nyumbani.
Sofa. Ah, vipi ndugu yangu huko hey hey sana unatoka huko, yani unahema, tafikiri umekurupushwa huko. Vipi unasemaje huko ulikotoka?
Yaiviza. Yaani sasa hivi kuna yaiviza. Sijui jamani hichi kijiji kina tatizo gani? Yaani sijui jamani hichi kijiji kimekutana nini? Yaani kuna balaa huku, kuna balaa limetokea huku, hata sitaki tena kwenda huku.
Ah, unaogopa nini? Kipi ambacho kinachokuogopesha wewe?
Balaa gani sasa? Kuna balaa la nyoka, kuna chatu mkubwa. Yaani akijiviringisha anakuwa anakula wewe na pamoja na familia. Bonge la chatu lipo huku nakwambia, yaani kama unakwenda huku usiende. Kwa hiyo ugeuze urudi hivi ukakata majani ya ng'ombe, maisha mengine yaendelee huku usiende, kuna hatari huku. Huku beach boy kwa kufai.
Wewe Kisofa bana, wewe nilioka. Unaogopa nyoka? Yaani wewe kwa umri wako ni wa kuogopa nyoka. Nyoka sisi tunacheza kanaso tukiwa tunachunga kule ng'ombe, eh? Tunakutana kanaso kule. Wewe unaogopa nyoka? Mtu wa wapi? Ulilioba tu wewe. Lioba sana. Lilolake kwanza. Cheno na liso limo.
Unajua mimi bado sijakuelewa. Na sijaelewa ugomvi wenu nini hasa kati ya wewe na Kisofa mpaka kufikia hatua kukumwagia hiyo miunga na kukunyuga kama alivyokunyuga. Mna shida gani?
Kiukweli dada, mimi ndo mwenye makosa. Kwa sababu kuna siku nilikuwa naenda kisimani nikakutana njiani na Kisofa. Kuna ujumbe alinipatia niweze kukupatia wewe. Lakini ujumbe mimi niliugeuza nikakuletea vingine.
Ujumbe gani?
Aliniambia nikwambie kuwa anakupenda. Lakini mimi kwa sababu nampenda Kisofa, nikaugeuza ule ujumbe nikakwambia Kisofa amenitongoza mimi. Lakini kiukweli wewe ndo alikutongoza.
Yaani Suzana, Suzana. Aya, ulishindwa nini kuniambia? Kwani ungeniambia mimi, wewe ungechunika ngozi au kingetokea nini? Na umeanza lini mimi kunificha na kunizunguka kama ulivyonizunguka? Aya, umeona sasa kilichokukuta? Alafu sikiza nikwambie kitu Suzana. Mimi kwa wakati huu sina hata shida na mwanaume. Sina shida ya kuolewa, sina shida ya bwana. Mimi kama kutongozwa, natongozwa na watu wengi tu hapa kijijini. Sio wewe Kisofa tu, wako wengi. Lakini sina mpango wa bwana, sina mpango wa kuolewa
Ehe, we mzee, hivyo una matatizo gani? Mdogo wangu hali halali hashindi vizuri, kisa wewe unamtumia kwa uchawi, mara ote majoka, masi ote unamkaba, masi ote nini. Hivyo wewe kama nani nakuuliza? Kama nani katika hiki kijiji ukamtishia mdogo wangu maisha? Kutongozwa kuna kukubali na ukataa. Kwa hiyo usimlazimishe mdogo wangu tena ukiwa unatumia ushirikina. Wewe kama hujui familia yetu,
kwa wakati huu. Kwa hiyo wewe ungekuwa tu huru, ungeniambia dada Kisofa kasema anakupenda, lakini dada mimi nampenda Kisofa. Sasa unafikiri mimi ningeshindwa kukufanyia mipango wewe ukampata Kisofa? Kwa sababu huyo Kisofa mimi sina shida naye. Alafu kwanza unajua kwamba katika watu ambao sina shida nao ni Kisofa. Kwa hiyo ungekuwa tu huru kuniambia, mimi ningekufanyia mipango na ungempata tu huyo Kisofa. Tofauti na hata hiyo njia ambayo wewe umetumia. Ila Suzana, yani wewe una makubwa mdogo wangu. Lakini haina shida. Mimi nitakufanyia mpango mpate wewe bwana shemeji. Ila Suzana, sasa kwa wewe ulikuwa unajipa pressure ukajua mimi nitakuwa na Kisofa. Kwa nini yule mwanaume kama yule? Mwanaume yenyewe mfupi, mwanaume yenyewe chongo, hana mbele, hana nyuma. Kwa kazi gani? Hey, kipenda chorao la nyama mbichi.
nipo sambamba na wewe. Nitamsaidia mdogo wangu asubuhi, jioni, muda wote ule. Hatukuogopi. Si umenielewa?
Umemaliza mama?
Sijamaliza ila nakusikiliza.
Wananiita Mageto Tumbalingala, mzee sugu niliyokubuhu, na hakuna asiyenijua kijijini, au wazazi wako wananijua mimi ni nani.
Wasiwasi, tuna wasiwasi, wasiwasi, Tuna wasiwasi.